Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe kuonesha upendo.
Barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali yoyote nitambue viongozi mbalimbali wa dini, wa siasa, viongozi wa serikali walioko hapa, na kisha baada ya hapo basi tasema lile ambalo nilokusudia kulisema katika hadhara hii. Kwanza nitambue uwepo wa Mheshimiwa Chief Kadhi wa wilaya yetu ya Ilemela, Sheikh Hassan Yasini Mchondo, ambaye tumemsikia awali akitugusia habari ya masala ya ndoa. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela, Sheikh Mohamed Idi Uledi, ambaye katika hadhara hii tutakuwa hatujamtendea haki kama ataondoka bila kutoa salamu katika hadhara hii. Yeye ni mtu muhimu sana. Harakati zote mnazoziona za kimaendeleo, yeye ndo msimamizi. Sasa tunapokuwa katika ziara kama hizi, lazima watu kama hawa, viongozi kama hawa, tunayo haki ya kuwatambua. Lakini pia nitambue uwepo wa shekhe wa kata hii, naibu shekhe kata. Maanake shekhe wa kata tunajua yuko masomoni, lakini aliacha mtu Shekhe Majaliwa tunaye hapa, na alikuwa aondoke mapema, nikamwambia usiondoke, kuna jambo la kusema. Wakati nalisema hilo na wewe uwe upo. Lakini nitambue uwepo wa mjumbe wangu baraza la mashekhe, Shekhe Yusuf Mrisho wa Mabenga, ambaye tumemsikia ametoa kalima nzuri kabisa, Mwenyezi Mungu ambarikie. Tambue uwepo wa Imam Ustadhi Sharif pamoja na vijana wake, Imam wa masjidi hii Masjidi Rahman Huzaima. Lakini pia nitambue wazee wote wa msikiti huu na kata hii kwa ujumla, viongozi wa kata wote mlioko hapa, maimamu. Lakini nitambue uwepo mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tunatambua uwepo wako na hata huu tulivu tunaouona hapa, wewe ndo nambari moja kusababisha haya.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lau ukasikia ukelele pahali hakuna utulivu, huyu ndo nambari moja kuulizwa katika maeneo haya. Kama ilivyo tunapokuwa katika mikusanyiko kama hii, shekhe wa kata kwa upande wa dini ndo mtu wa kwanza kuulizwa. Yaani mimi shekhe wa kata naposikia kuna kelele hapa, mtu wa kwanza kumpigia simu ni shekhe wa kata, kuna nini? Lakini pia nitambue uwepo wa ujumbe wa serikali ya mtaa wote mlioko hapa, kina baba na kina mama, vijana wangu wa madrasa, walimu, kina mama pia, JUAKITA mlioko hapa ngazi ya kata, ngazi ya msikiti, nirudie kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bali mlioko hapa, nilifanya kusudi kuwapa watu hawa waweze kusema, maanake haya mliosikia lau wasingesema mngesikia kweli? Kwa hivyo tuwe na subira. Kwa mawaidha nasaha zilizozungumzwa na mashehe zinatosha kwa siku ya leo. Mimi nikiwa kiongozi wenu mkuu katika wilaya hii, naomba nitoe mwongozo katika kuyafanya majambo yetu haya. Naomba tusikilizane na mama. Kwanza nianze kwa kuwapongeza viongozi wa msikiti kwa kushirikiana na kata kwa kulifanikisha jambo hili kwa viwango hivi. Allah akulipeni kila la kheri. Na nikuombeni, mmelianzisha msilikata. Mkilikata mtadhurika. Jambo la mtu huwa sio la kubabaisha babaisha, hapana. Mmelianzisha basi muhakikishe mnadumu nalo. Lakini pia nimshukuru sana na kumpongeza mwalimu wa madrasa kwa kazi kubwa aliyoifanya. Tumewasikia vijana wakiongea hapa. Hao vijana hawakujitengeneza wao, wametengenezwa na aliowatengeneza ni mwalimu aliyosomea Qur'ani. Simama mwalimu.
Toa salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru sana. Mimi kipindi vijana wanasoma hapa nilikuwa nawaangalia wazazi waliohudhuria hapa. Je, kuna mzazi hata moja alofurahia watoto wale kusoma vizuri kisha akapeleka ile tuzo kwa mwalimu? Mwanzo mwisho kimya. Waislamu, yalofanyika hapa mazuri mabaya? Sio kweli. Vitendo vyenu vinasema huyu mwalimu bora aondoke. Ingelikuwa ni kweli mnayosema, kipindi vijana wanatiririka, mwenyekiti wangu alikuwa ananiambia, shekhe, haya ni matunda wa ziara tulizokuwa tukizifanya. Hao vijana waliokuwa wakisoma hapa ni matunda wa ziara zetu katika misikiti mbalimbali, tukisisitiza kwamba kila msikiti lazima uwe na madrasa. Sasa ni wakati ule vijana wanatiririka, nikajua sasa leo mwalimu angalau hata wekundu wa Msimbazi watano lazima atawapata, lakini walau hata ile 500 sijaona iende kwa mwalimu. Alafu eti tunasema tunampenda mwalimu. Niwaambieni tu, waheshimiwa sana katika dunia hii hakuna zaidi ya hawa walimu wa madrasa. Haya maneno ninayosema utayathibitisha hivi duniani kote kwa ushahidi wa maneno ya Mtume Muhammad, hakuna binadamu anapotembea malaika wa Allah hutandika mbawa zao chini na juu, kisha mwanadamu huyo ndo akawa anatembelea juu ya mbawa za malaika, tofauti na mwalimu. Yupo? Niambie, ni mfalme gani? Ni rais gani? Ni waziri gani? Hakuna mzee.
Sallu ala rasulillah.
Hawa watu tunapaswa kuwaenzi sana. Ramadhani kama hizi zinaingia, watu kama hawa hawatakii kufikiria futari. Yaani nyinyi Waislamu mnaonisikiliza, Ramadhani hii inaingia, kila moja hakikishe kwamba zimeenda sukari za kutosha kwa mwalimu, zimeenda futari za kutosha kwa mwalimu, kila kitu. Yaani mwalimu kunapokucha giza linaingia, awaze vijana wangu na waumini wangu niwapelekee maarifa gani na dawa gani. Sio mwalimu anaamka anafikiria leo nitafuturu nini na vijana wangu. Na imani wazee na wazazi mmenielewa vizuri. Ramadhani bado siku tatu. Kabla ya Ramadhani haijafika hapa kwa mwalimu, kila kitu muhakikishe kimefika kama kweli tunampenda mwalimu. Sio mwalimu huyu peke yake, hapa wamejaa walimu wako wengi. Kuna ustadhi Sharifu yuko hapa, kuna ustadhi nani Sudi yuko hapa na wengine. Hawa watu katika maisha yao tunapaswa kuangalia kwa jicho la dhahabu. Hawa ndo wanaotuunganisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza hilo. La pili, hadhara zetu tunapozifanya tuzingatie itifaki za maulidi haya. Moja miongoni ya itifaki muhimu sana ni wakati sahihi wa kufanya maulidi. Maulidi unapoianza saa saba, saa saba kuna jambo ambalo Waislamu wakimaliza kuswali wanakuaga na jambo lao. Huwa mnalijua wazee? Ni jambo gani? Baada ya swala ya adhuhuri, sio Waislamu, wanadamu wote huwa wanaangalia kama yuko nyumbani atakaa kwenye meza ama kwenye mkeka pale. Kama yuko mtaani ataangalia niingie hoteli gani. Ndivyo sivyo? Saa hii saa ngapi? Maulidi hazianzi saa 7 mzee. Maulidi yanaishia saa 7. Mzee Kachali, chukua hiyo. Hapa kuna mashehe wametoka huko, lakini achilia mbali mashehe. Vijana wetu hao wamekuja asubuhi kwa ajili ya kuja darasani. Yawezekana mpaka sasa hivi hata punje moja hawajatia ndani. Tende haki jamani. Maulidi zetu zinaanza saa 3, saa 4 zinaishia saa 7, tumezidi sana saa 8. Kuna watu wengine shekhe hapa walipo wanatetemeka namna hii. Wana mago, wana ugonjwa shekhe. Mheshimiwa Kadhi alisema ndo napoteza muda sasa. Swali mtu. Hilo la kwanza. Lakini Nije katika itifaki ya uongozi. Kwanza kabisa, jambo ambalo usilolijua uliza, ili uweze kufahamishwa na kupewa utaratibu kamili. Itifaki ya kiuongozi iko namna hii. Mfano, mufti anapoingia katika mkoa huu wa Mwanza, mufti mwenyeji wake nambari moja ni nani? Ni shekhe wa mkoa. Na shekhe wa mkoa inapofika muda wa mufti kuongea, shekhe wa mkoa ndo mwenye haki ya kumsimamisha mufti, hata kama baraza la ulama wako pale wamemzunguka. Mheshimiwa shekhe wa mkoa ndo mwenye haki hiyo. Shekhe wa mkoa akija wilayani kwangu, hata kama wajumbe wake wa baraza la mkoa wote wapo, mimi ndo mwenye haki ya kumsimamisha na kumleta mbele yenu. Tuko vizuri wazee? Shekhe wa wilaya anapofika maeneo kama haya, na hapa maanake ni katani ama ni msikitini, lakini muda wa kuwa viongozi, shekhe wa kata yupo. Shekhe wa kata ndo mwenye mamlaka ya kumsimamisha shekhe wa wilaya, sio mjumbe wangu baraza la mashekhe, wala sio mwenyekiti wangu, wala sio kadhi wangu, hapana. Cheni ya mufti hiyo. Mnanielewa vizuri wazee? Haya nayasema ili kesho yasiwe najirudia rudia. Shekhe wa kata anapofika pahali wa kuweza kumsimamisha ni imamu wa msikiti, sio mjumbe wa msikiti wala sio mzee wa msikiti. Shekhe wa kata maanake yeye ndio kiongozi mkuu anayemwakilisha mheshimiwa mufti katika kata ile. Habari ya ujanja ujanja tuache, tutambue nyadhifa na mamlaka alizowapa wanadamu, tuheshimiane, nidhamu zichukue mkondo wake, tuishi kwa kupendana. Haya ndio maisha anayotutaka Allahu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad. Kwa upande huo jambo hilo naomba likae hivyo. Kwa upande wa usemaji, kwa kawaida, kwa sababu tulikuwa na vijana wetu hawa ndo walipaswa kusema wa kwanza kabisa, hao vijana, kutokana na yale waliyosema hao mashehe na makadhi wanaposimama kuzungumza, yako mengi ya kusema kupitia yale yaliyosemwa na vijana. Kwa hiyo hawa ndio wa kwanza wanatufungulia. Alafu tukitoka pale tuna wajumbe baraza la mashehe, kuna mashehe mbalimbali walioalikwa, kadhi anakuja, shekhe anakuja anafunga jambo. Yaani shekhe akisimama pahali akizungumza ameshafunga jambo kwa kule ndani ya baraza, maanake ndo mwenyekiti wa wilaya ya Ilemela. Akizungumza yeye, maanake jambo lifanyaje? Sasa anazungumza kabla ya kiamu, na kiamu tunaacha, tunafanyaje wazee? Tunaacha. Sasa naomba haya tuyafuate, lakini mazungumzo yangu ni ya kutoa maelekezo na itifaki zaidi, namna ya kuandaa hata barua zetu za mialiko. Shekhe wa wilaya huwezi kumpelekea kadi ama barua isiyokuwa na ratiba, wala shekhe wa mkoa huwezi kumpelekea barua ya mwaliko hajui ratiba imekaa vipi. Lazima ifike na ratiba aweze kukagua, je, imekaa sawa sawa? Haijakaa sawa, akupeni maelekezo, kafanyeni moja mbili. Sio mabadiliko yanakuja yanafanywa humu. Vivyo hivyo pia tukifika katika shughuli kama hizi, tuna haki ya kupata zile ratiba, tukajua nini kimepangwa, nini huyu amepangwa wapi, afanye nini. Baada ya kuyasema haya, niwaombe, bado siku tatu kuiendea ama siku nne kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndivyo sivyo wazee? Naomba nikuhusieni yafuatayo. Kwanza, jambo la kwanza, mshikamano. Jambo la kwanza, mshikamano. Na mimi hiyo ndo falsafa yangu ya uongozi, huwa napenda mshikamano sana. Hata inapotokea watu wametatizana kama wanadamu, basi Tukishakaa tukishayamaliza yameisha hayo, sio unakaa na lijitu kubwa hivi afu pumua namna ndani ya moyo wako. Hiyo haifai. Na ndio maana shekhe wakati alitaka kuondoka nikamwambia shekhe, subiri, hadhara hii ni ya kwako. Mkiwa kata peke yenu, huyu ndio kiongozi wenu mkuu. Sasa yawezekana mnafanya ujanja ujanja kuto kumtambua, ni makosa. Utake usitake, yeye ndio kwa sasa hivi ndio anakaimu ushehe wa kata. Sasa tunazo haki za kumpa heshima zake zote. Hatuwezi kumchukulia kama ni mtu simple simple tu awepo asiwepo sawa. Nilikusudia ubaki ili uniseme haya uyasikie. Lakini pia baada ya mshikamano, upendo, tupendane. Habari ya kuwa na vifundo visivyoisha, wewe sio Muislamu safi. Muislamu safi ni yule ambaye wanapokosana na mwenzake kisha baadaye wakapatanishwa, wanafutiana yale makando kando, wanasafisha nyoyo zao. Sasa watu mmekalishwa, majambo yameisha, nongwa iko wapi? Tuyatoe hayo, tushirikiane, tuwe wamoja. Tunajenga nyumba moja, kwa nini tugombanie fito wazee? Kama kweli tunafanya ya Allah, kwa nini tuzidi kugombana? Kwa nini tuzidi kuhusudiana? Kwa nini tuzidi kupigana majungu kila siku? Dini ya Mwenyezi Mungu haitaki hivyo hata kidogo. Tushikamane, tupendane, tusameheane pale ambapo wakati mwingine tumepishana. Tunaporudi ndani, basi letu linakuwa nini? Ni moja, dini kwanza, mengine yenu wekeni kando. Ramadhani iko mbele yetu wazee. Moja miongoni mwa maandalizi bora ya kuiendea Ramadhani ni kusameheana na kufutiana, kusafishiana nyoyo zetu sisi kwa sisi. Hapo ulipo mwambie mwenzako, kuanzia leo nimekusamehe yote tuliokoseana. Yaani wewe peke yako ndio hujasema, wewe uko nini unataka kumsamehe mwenzako? Wewe nilishakuona wewe. Rudia tena, kuanzia leo bado siku chache kwenda kwenye Ramadhani. Tumeshasameheana kuanzia leo. Tumswalie Mtume Rasuli Muhammad.
Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe, kuonesha upendo.